Ahlu sunna ni wenye kuwapenda walioamini katika Ahlul Bait na wakapata utukufu wa hidayah aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dini na kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. بينما يتبرؤون ممن حاد عن الحق من أهل البيت ومات على الشرك. Lakini atakatufahamu hapo hapo ni wenye kujitenga na wale walioiacha haki katika Ahlul Bait wakafa katika shirk kama Abu Talib, Abu Lahab na wengineo. Hawa Ahlus Sunna wajiweka mbali na wao. Mashia wang'ang'ana kuwa Abu Talib alisilimu, alifufuliwa kasilimu. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Aya imeshuka Madina hiyo. Ulishukisha wewe Madina na sura ni Makia. Lazima yeye imeshuka Madina. Kwa nini? Lazima awe amesilimu. Kwa nini? Kwa sababu babake Ali ibn Abi Talib haiwezekani kufa katika shirki. Wacha yeye kafa babake Ibrahim alayhi salatu wassalam katika shirki. Na yeye ni katika mitume wa Allah, katika ulul azmi min ar-rusul. Je, hilo litamdhuru Ibrahim? La. Tabakia kwa ni mtume wa Allah. Na Abu Talib alikufa katika shirk. Na hili ni jambo ambalo liko wazi, huwezi kulibadilisha. Na katika aqidatul wala wal bara khalas, ashakufa katika shirki kwisha. Sio kwa sababu ni fulani, la. Abu Lahab alikuwa ni ammi yake Mtume sallama tu. Na Allah akateremsha tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu malu wa ma kasab. Na hapa pia ndio ahlu sunna wakadhihirisha msimamo wao juu ya ahlul bait katika walioacha sunna ya Mtume sallam wakafuata bid'a. Sio kwa sababu huyu ni katika ahlul bait kuwa ataachiwa kuwa azue katika dini ya Allah, asifuate dini ya babu yake. Hapa atanyooshwa, imma afuate dini ya babu yake kama alivyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akiwa atazua ahlu sunna watajitenga na yeye ikiwa ni mubtadi'a. Hata akijinasibisha kwa yeye ni katika watu wa Mtume sallam, lakini man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, nasaba haikufai chochote ikiwa amali yako ni mbovu. Kwa mtu aweza kusema kuwa mbona nyinyi mumzungumza al-Jufri si katika Ahlul Bait yule, lakini khurafi mubtadi'. Wa ahli sunna wajitenga na hawa, lakini ni da'iya ila shirk. Ndio maana ahli sunna wakajitenga na yeye, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulingania katika ile da'wa anaolingania yeye huyu, kwa wakaachana naye.